Tuna vyuo vya kati vingi. Tunaingiza kwenye soko la ajira kila mwaka vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira. Uwezo wetu wa kuajiri hapa nchini ni vijana 70,000. 930,000 hawana ajira kila mwaka. Na ndio hao walimu wako zaidi ya 150,000 wanazunguka mtaani. Vijana waliosomea taaluma ya afya wako zaidi ya 80,000 wanazunguka wako mtaani. Ukienda kwa wahandisi na fani zingine, wao ndio wamezoea kwa muda mrefu zaidi. Hatuna uwezo wa kujua kesho ya watoto wetu. Tunatumia fedha nyingi kuwasomesha. Mwaka huu peke yake serikali, chuo kikuu peke yake na vyuo vya kati inatumia bilioni 800. Tunatumia bilioni 800 kusomesha vijana wetu kwa level ya chuo kikuu peke yake. Hapo achilia tunaosomesha sisi huku mashuleni. Tunamsomesha kijana chuo kikuu kwa masomo fani za sanaa kwa shilingi milioni 15 mpaka milioni 28. Kwenye fani za sayansi milioni 25 mpaka milioni 50. Akimaliza hatuendi kumwajiri. Yaani tunatumia milioni 28 kumsomesha, fedha ambazo tungeamua kuwa tunamwajiri na tunamlipa mshahara 500,000, tungempa mshahara kwa miaka zaidi ya 10. Tungempa mshahara kwa miezi, of course kwa miezi miaka zaidi ya 3, lakini anamaliza hana anakokwenda. Anamaliza hana ajira. Nchi inatumia fedha nyingi kusomesha watoto wake, baada ya kumaliza haiwezi kuwaajiri. Kwa hiyo hatuwezi kuwatumia wataalamu wetu kuzalisha zaidi uchumi wetu. Kwa hiyo uchumi wetu una walaji wengi kuliko wazalishaji. Matokeo yake kila siku maskini unazidi. Nilipokuwa Dar es Salaam, nimezunguka kwenye soko, nimekutana na wamachinga pale Kariakoo, soko lile la pale Karume. Nimekutana na vijana wananiambia, sisi tulipomaliza la saba wenzetu waliendelea na mashule. Sisi tukaja hapa. Tukajua hawa wenzetu wakimaliza vyuo vikuu watatuungisha, watakuwa wanakuja kununua. Tulichostuka wenyewe wametoka kule wanakuja kuwa wauzaji kama sisi. Ndio hali ilivyo kwenye nchi yetu. Kote CCM imeshindwa. Imeiba, imefika mahala, imefika kwenye saturation point. Kila kinachopatikana nchini kinabidi kiendeshe serikali. Wenyewe inabidi wapate fedha kutoka nje wakope. Matokeo yake tuna madeni makubwa sana katika nchi. Ndugu zangu, kama tukiwaacha CCM, tusitegemee hatima ya vijana wetu. Leo CCM vijana wanaotaka ajira milioni 1, ajira zinazopatikana 70,000. Leo CCM hawawezi kutoa huduma za afya. Ukienda gharama za matibabu ni kubwa. Serikali imeshindwa kugharamia matibabu. Matokeo yake mpaka maiti wanauza hospitali. Ukifiwa maiti inawekwa, inaambiwa mpaka ilipe kwanza ndio itoke. Mambo ambayo hata wakoloni hawakufanya. Matokeo yake wanaamua kugeuza nchi yetu kuwa ya hofu. Watu wanauawa, alafu serikali inajifanya kama haioni. Yaani nyie wote mnasikia watu wanauana, lakini serikali inakuwa haioni. Polisi hawafanyi jitihada zozote. Wawakilishi wetu bungeni hawawezi kujadili. Tunahitaji kuchukua hatua kama wananchi. Kwa hiyo tumekuja leo kuwaomba wananchi wa Malinyi, ninyi ni wakulima wazuri, mnachangia kodi ya nchi hii kwa kiwango kikubwa, ninyi mnalisha taifa hili. Hatima ya watoto wenu haijulikani kwa sababu serikali ya CCM imeshindwa. Tunaomba tuwaambie, tuwape CCM mkono wa kwaheri kwa usalama wa taifa letu, kwa usalama wa watoto wetu, kwa usalama wa wagonjwa wanapokwenda hospitali, kwa usalama wa maiti zetu zinapokufa kwenye hospitali za umma, kwa usalama wa barabara zetu, kwa usalama wa mazao yetu. CCM wanapaswa kukaa pembeni, wajifunze namna ya kuongozwa taifa hili. Na tuanze na serikali za mitaa, serikali za vijiji. Haya mambo ya kuwa na wenyeviti wa vijiji ambao kijiji kinaporwa, mwenyekiti wa kijiji hawezi kusimama kukitetea. Kijiji kinaporwa, diwani hawezi kusimama kutetea. Kijiji kinaporwa, mbunge yuko kimya kama bubu. Yanapaswa kuondolewa kwa mikono yetu. Naomba wananchi wa Malinyi tuianze safari ya ukombozi wa taifa letu Kuanza na uchaguzi wa serikali za mitaa, kuwachagua wazalendo watakaosimama pamoja na ACT Wazalendo kulinusuru taifa hili, kuhakikisha kesho yetu inakuwa ni kesho inayofahamika na sio kesho ambayo hatujui hatima yetu. ACT Wazalendo, taifa la wote, Malinyi ya wote. Watu ambao wako tayari kuwaondoa wezi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wanyooshe mikono. Asanteni sana.